Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Urusi imesema kwamba itachagua marafiki wa kushirikiana nao katika uga wa kimataifa, hasa baadhi ya mataifa ya Umoja wa Ulaya pamoja na yale ya NATO. Urusi inakabiliwa na changamoto muhimu katika uga wa kimataifa wakati inataka kuhifadhi utaratibu wa dunia ulioanzishwa baada ya vita vya pili vya dunia kutoka kwa majaribio ya magharibi ya kulazimisha utawala kupitia kijeshi na kukataa ushirikiano wa kimataifa wa wazi dhidi ya Urusi. Waziri wa mambo ya nje Sergei LAVROV amesema siku ya leo Jumatatu. Washington na washirika wake wa magharibi wametupa karata yao na unazi unaofufuka, utawala wa nguvu na ukoloni mamboleo, huku akitafuta kuidhibiti Urusi na mataifa mengine yanayoona kama washindani. Waziri huyo wa mambo ya nje alisema katika hotuba yake ya video ya kuadhimisha likizo ya kitaalamu iliyowekwa kwa wanadiplomasia nchini humo. Hata hivyo, anasema kwamba lengo la mataifa ya magharibi ni kuidhibiti Urusi, jambo ambalo halitowezekana. Kamwe hawataweza kuidhibiti Urusi. Hakuna taifa lenye uwezo wa kuweza kuidhibiti Urusi tangu enzi na hata baada ya vita vya pili vya dunia, anasema Sergei LAVROV, waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi, akiyaeleza mataifa ya magharibi. Waziri huyo wa mambo ya kigeni anasema kwamba Urusi ndio iliyomaliza vita vya pili vya ulimwengu, lakini bado mataifa ya magharibi hayataki kukubaliana na hilo. Tuliweza kupambana na Wajerumani wa enzi ya Unazi, lakini pia tuliweza kupambana na yeyote ambaye alitaka kuiangusha Urusi na hatimaye tukamaliza vita vya pili vya dunia, waziri huyo alisema. Aidha, aliashiria mchango mkubwa wa wanadiplomasia wa Usovieti walioutoa katika kuunda utaratibu wa ulimwengu wa baada ya vita vya pili vya ulimwengu miaka ya 1940, ikiwa ni pamoja na kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa na maendeleo ya mkataba wake na kanuni zake ambazo zinabaki kuwa muhimu siku hizi pia. LAVROV alitoa wito kwa wanadiplomasia kufanya kila linalowezekana kutetea maslahi ya kitaifa ya Urusi na kuunda hali salama nzuri kwa maendeleo ya taifa na ustawi wa raia wake. Ushirikiano kati ya Urusi na Afrika ni kati ya vipaumbele ambavyo wakati huu taifa hilo linatazama. Rais wa Urusi Vladimir Putin katika nyakati fulani alisema kwamba moja kati ya mataifa ambayo Urusi imeyachagua ni mataifa ya Afrika, moja kati ya mataifa ambayo yamenyonywa kwa muda mrefu na mataifa ya Magharibi, lakini pia tangu enzi za ukoloni, lakini pia na hata kipindi cha utumwa, na wao wamepambana kuhakikisha mataifa hayo yanakuwa huru na yanajitegemea. Hawapo tayari kuona Afrika inaendelea kunyonywa. Tutaendelea kushirikiana na Waafrika, tutaendelea kuwasaidia na tutaendelea kuhakikisha Afrika inakuwa salama wakati wote na inaweza kujitawala, tofauti na wakati huu wa ukoloni mamboleo unaoendeshwa na Marekani na washirika wake. Tutaendelea kukuza ushirikiano wa aina mbalimbali na washirika wote wenye busara, hasa walio wengi duniani. Moscow itajaribu kuimarisha uhusiano na majirani zake pamoja na mataifa ya Eurasia na Afrika na Amerika ya Kusini na baadhi ya mataifa ambayo watayachagua kama washirika wao muhimu katika baadhi ya mataifa ya Ulaya. Pamoja na mataifa yenye nia moja, Urusi ingechangia katika kuimarisha mpango wa ulimwengu wa pande nyingi na uanzishwaji wa usanifu na usalama wa Eurasia na pia kukuza mifumo ya ushirikiano wa kimataifa ambayo itakuwa huru kutokana na ushawishi mbaya wa wachache wa nchi za kimagharibi. Anamalizia Sergei LAVROV, waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein.